Unavyoona mbele yangu niko na Ngoma Nagwa, yule mkali wa Uswahilini. Bwana mzee wangu umependeza sana.
Asante sana.
Hii muonekano unaitwaje huu? Maana ni kama suti fulani ambayo ina vishikizo vya chuma chuma katikati kama imeunganishwa hivi.
Huu unaweza ukaita kinda ponda.
Unasema?
Kinda ponda akili mbili, suti ya akili mbili.
Suti ya akili mbili.
Yes, unaona iko na juu na chini, yani vitu viwili viwili hatari sana.
Shingapi labda tukicalculate kuanzia miwani, cheni, suti yenyewe kwa usiku wa leo?
Hivyo vitu ndugu yangu mimi huwaga sipendagi mashauzi kama maisha, sinaga hayo mambo. Yani ni vitu tu nimechukua kwa mwanangu Kendrick Designer, twende ndugu yangu ni pule hapo Ngoma Nagwa na jambo langu. Atinta kanivesha mdogo wangu.
Bure au kuna pesa ambayo unalipia labda mwisho wa mwezi na vitu kama hivyo, au ni designer wako?
Usipende bule bule, kuna jela na moto, unachagua wapi?
Hivi haupati comment kwamba sasa hivi Ngoma Nagwa kama muonekano amemwiga Diamond zile rasta?
No, mimi kitambo la sasa mimi ukiangalia rasta zangu zisi kitambo miaka mingi sana.
Haujakutana na comment watu wanasema sasa hivi kama anafanana na Diamond?
Nimekutana nazo nyingi sana.
Zinakupa picha gani kwako?
It's good kwa sababu ni muonekano tu wa kisanii. Kwa hiyo siwezi kushangaa sana kwa sababu yule ni blaza amenitangulia kwenye industry. Yeye ni mkubwa, anajua vitu vingi. Ni bosi yule. Kwa hiyo unapomzungumzia bosi.
Sawa, huenda mtazamaji au mshabiki anajiuliza Ngoma Nagwa ana meno yale ambayo ameyavaa yale ya silver ambayo Diamond hapa alishatutajia bei yake ndefu sana Mario. Ya kwako haya shilingi ngapi? Alafu ni ya silver ambayo unavaa muda wote.
Hii sio silver, hii ni platinum. Ni milioni 3, sio hela nyingi sana.
Platinum.
Yeah, hii ni platinum.
Ulinunua wapi?
South Africa.
South Africa.
Yeah.
Eh bwana.
Yeah, saluti.
Eh bwana, naona sasa hivi kwenye upande wa muziki pia unazidi kufanya vizuri brother, ingawa tumekujua kwenye uigizaji na vitu kama hivyo. Maisha yako ya nyuma ulishawahi kuwa muhuni au Ngoma Nagwa alitokea maisha gani? Kwa sababu akicheza kama muhuni anapatia haswa, na watu fikra walikuwa wanajua kwamba Kitale tu ndo anajua kupatia kucheza uhuni, lakini ametokea kichwa kingine kama Ngoma Nagwa na anawakilisha vizuri sana. Maisha yako nyuma yako.
Mimi sio muuni, lakini pia ni kwa sababu ya character ambayo nimejipa, pia kwa sababu ya character ambayo naifanya. Kwa hiyo kidogo kila mtu inamjengea taswira ya tofauti, lakini sio muuni, sio msela, sina mambo hayo kwanza. Yeah.
Juzi kati niliona interview yako moja, Manfongo kama alivamia hivi, lakini ukamchalazia kinoma, ukamwekea vitisho fulani hivi. Ile ilikuwaje? Wewe na Manfongo hamko sawa?
Hamna mwanangu sana. Unajua pale tulikuwa tunaigiza, eh?
Mlikuwa mnaigiza?
Tulikuwa tunaigiza si pale. Hatukuna na kitu chochote. Mimi mwanangu sana. Yeah.
Kwamba hauna ugomvi wote na Manfongo.
Sina ugomvi wowote. Yaani sina ugomvi wowote, ile ni familia yangu na ni mwanangu sana. Hatuna shida yoyote. Kwa hiyo wakati kwenye interview kaletea mieyusho, tumeigiza pale sisi. Na sisi tunavyokutanaga mimi na yule lazima tuzingwane.
Sawa, watu wamekuzoea ni mtu mmoja muuni kwenye upande wa kuigiza. Ushawahi kukutana na watu kwenye maisha ya kawaida tu hivyo wakakimbia, labda wakakuogopa, au huyu Ngoma Nagwa si unajua bwana asije akatuibia au akatufanyia vurugu na vitu kama hivyo?
Ya kuniogopa washaniogopa. Nakumbuka kuna siku nilikuwa na shoot na Menina. Mtu aliponiona tu kakimbilia ndani, kakanyaga simu kavunja. Baadaye akuja kusema jamani mmenitisha, nani Ngoma Nagwa kanitisha. Kwa ni vitu ambavyo watu wanaviogopa kweli, lakini ni kwa sababu ya uhalisia wangu ambao naenda nao kwenye sanaa yangu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho namshukuru Mungu peke yake, kwa sababu kuna wengine hawana hicho kitu.
Changamoto nyingine ambayo unaipata labda kwa kuigiza hivyo uuni ni kitu gani?
Hapana, sina changamoto yote zaidi ya kupendwa, namshukuru Mungu. Ya, ila nikifanya tu vitu vya tofauti na huu muonekano wangu ndio changamoto zinapokuja, lakini hakuna kazi yoyote sio kuwa na changamoto.
Unasema ukifanya
Nikifanya kazi yote tofauti na huu muonekano wangu,
kazi gani hizo?
sijui nikwambieje, hapo kidogo kuna ugumu. Yaani nikifanya jambo lolote tofauti na mimi jinsi nilivyo, sababu watu wengi washamzoea Ngoma Nagwa hivyo. Kwa hiyo sijajua na hilo lingine la mimi kuja kuvaa suti, mwanangu namlilia mtoto mzuri, mapenzi nimelegea, sijui itakuwaje.
Kwamba haitakuja itokee hiyo.
Itakuja kutokea, si sanaa yangu, nataka niwe hivyo. Kwa lazima nikinde na kuponda.
Eh bwana. Eh bwana, kwa kumalizia, nipe tofauti ya Ngoma Nagwa na wasanii wengine wa Bongo Movie, huenda hata ni wachekeshaji ambao wanafanya cast kama za kwako.
Wajipange, watafute nafasi. Kiti cha kwangu dege lubozi, akili mbili. Akili yangu ya kwanza kumjua mamangu mzazi, ya pili kuvukia barabara, mkizingua na vunja kamera zenu. Nimemaliza.
Mmoja ya mshindi ambaye katika usiku huu hapa leo wa Films Festival Awards ameweza kujinyakulia. Eh bwana brother, inakuwaje?
Bwana, poa poa sana kaka.
Hongera sana kwanza kwa ushindi.
Nashukuru, nashukuru sana.
Sawa, kwa mtazamaji ambaye anakuangalia huenda na kuona unaga kwa kwenye series tofauti, mara sijui lawama sijui nini na nini. Huenda jina lako halisi anatamani kulijua, na leo ushindi au tuzo hiyo umeshinda kipengele gani, ulikuwa unawania Kipengele gani?
Kwa majina kamili kabisa mimi naitwa Fred Gordon Kiluswa. Ya, au watu wengi sasa hivi mtaani wananiita Matei, Mr. Matei. Lakini usiku wa leo, usiku wa tuzo, nilikuwa nagombania tuzo ya Best Supporting Actor, mwigizaji bora wa kiume mpambe. Namshukuru Mungu nimeshinda
Katika movie gani labda? Tamthilia gani?
katika tamthilia ya Ripoti.
Ripoti.
Yeah.
Bwana, una tuzo yako ngapi sasa hivi tangia umeingia kwenye kiwanda cha film?
Kwa tuzo za Tanzanian Film Awards ni tuzo yangu ya kwanza.
Tuzo yako ya kwanza. Na unajisikia vipi labda?
Yeah. Najisikia furaha sana kiukweli, namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa bahati ambayo nimepata leo.
Sawa, maneno ni mengi. Bongo Flava tangia amekufa Kanumba kama imekufa nayo haipo, japokuwa tunaona waigizaji wapya kama nyinyi. Hii kauli nyinyi upcoming inakuwa inawakata au inakuwa inawapa mtazamo gani labda?
Ni kauli nzuri kwa sababu inatupa challenge. Inatupa challenge kubwa sana kusema moja ya wasanii wakubwa sana ambao walikuwa wanafanya vizuri sasa hivi hawapo, tasnia kama imeyumba. Ni kauli nzuri kwa sababu inatupa sisi challenge zaidi, lakini huwezi kuongea mengine mengi kwa sababu ya huwezi kuongelea yale ambayo Mungu pengine angeweza kuyafanya au angeyafanya endapo marehemu angekuwepo. Lakini tunashukuru Mungu ni kauli nzuri ambayo inatupa sisi challenge. Yeah.
Sawa, nikikuuliza labda unapata mafanikio ya tuzo kama hivi, unaonekana kwenye series mbalimbali, nikikwambia utoe shukrani zako za dhati kwa watu huenda walio kufungulia njia katika game hii ya filamu, unaweza ukawataja nani na nani?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu sana kupata tuzo hii, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao walitamani kupata tuzo hii, lakini mimi nilipata kwa neema zake. Pili kabisa ningependa kumshukuru producer Jacob Steven ama JB kwa kunipa nafasi katika kazi yake, kwa sababu yeye asingenipa nafasi mimi nisingeshiriki, kwa sababu ndo kazi yake. Vile vile napenda kumshukuru sana my partner, my manager, Salma Shafi.
Mimi nilikuwa najua shemeji labda.
Hapana, she's my manager.
Ni manager.
Ila ni partner wangu kwenye kazi kabisa, ya manager wangu.
Manager nisamee mimi.
Namshukuru sana kwa support yake. Napenda pia kumshukuru Singo Mtambalike Rich Rich, miaka mingi sana amekuwa akinisupport. Ni manager wangu pia. Vile vile napenda kumshukuru sana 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 Blandina Chagula au Johari kwa support yake. Napenda kumshukuru pia kakaangu Chief Kikombe. Ni watu ambao wamekuwa wakinisupport kwa muda mrefu sana. Pia mwisho kabisa napenda kumshukuru mamangu mzazi kwa dua zake. Unajua kwamba mama zetu wanatuombea sana. Kwa hii tuzo hao ni watu ambao ningependa kuwashukuru sana. Na ni wengi wengi sana nyuma yangu ambao wananisupport, wengi sana nyumbani kwetu huko Iringa, kuna Wae, Wakinga, Wabena, always wamekuwa wakinisupport kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili yao.
Meneja, tukisema kwenye leo ushindi wetu wa tuzo, labda unahisi ni vitu gani vilivyofanya msanii kuchukua tuzo hii yetu leo?
Okay, cha kwanza kabisa ni mchapakazi. Cha kwanza kabisa ni mchapakazi. Yani ni mtu ambaye hakati tamaa. Lakini cha pili ni mtu ambaye ana discipline sana. Na hicho ni kitu ambacho nahisi kinaweza kawa kimembeba kwa kiasi kikubwa kupewa hata hii nafasi kubwa, na mpaka leo akaonyesha uwezo wake na Tanzania ikamjua na mpaka ikampigia kura. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo najivunia sana kwake.
Unahisi katika kumsimamia msanii kama huyu changamoto zipi hasa unakuwa unazipitia wewe meneja?
Changamoto ziko nyingi kwa kweli, kwa sababu
Mbona umecheka sana wewe meneja?
nimefurahi kwa sababu changamoto hazikosi, to be honest.
Angalau mbili, mmoja wapo.
Cha kwanza naweza nikasema ni I say hivi ni vizuri kweli kuzizungumzia changamoto?
Niseme changamoto eti jamani.
Okay, changamoto ya kwanza kabisa, msanii wangu bwana kidogo ni mchelewaji, ukiachana na mambo mengine yote ni mchelewaji sana. Kwa hiyo waga nachukua muda mwingi sana kumwandaa, kumweka sawa aweze kufika kwa wakati. Lakini changamoto nyingine ni unajua endorsement nyingi zinafanyika pale ambapo mtu anakuwa amepata tuzo au ameonekana. Umeelewa eh? Hata nafasi pia kukupatia kidogo ilikuwa ni changamoto, kwa sababu ni mtu ambaye alitokea katika mashindano ya filamu ambayo yalifanyika muda mrefu sana, ambayo hajawahi kufanyika tena. Lakini kutoka hapo kupewa nafasi kubwa kama hii haikuwa kitu rahisi, kwa sababu watu wengi hawajui uwezo wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningependa kuhamasisha watu kwamba they don't have to judge a book by its cover, wampe mtu nafasi waweze kuona uwezo wake. Kwa hiyo Ya changamoto kubwa sana mpaka kufika hapa nilipo sasa hivi.
Bwana, kushukuru sana meneja.
Asante.
Na kuna washindi ambao leo wameweza kuziokota tuzo zao. Mkubwa, heshima yako.
Ah, salama kabisa.
Hongera sana kwanza kwa tuzo, unaona kama mbili mbili hivi.
Asante sana.
Sawa, kwa mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi, umeshinda hizo tuzo kama mtu gani, na huenda anakuonaga tu huko au hakuoni, amekuona kwa mara ya kwanza, kwa majina yako kamili, na hizi tuzo hasa zimetoka kwenye kipengele gani na kazi zipi ambazo zilihusika?
Kwa majina naitwa Yusufu Mkoko, ni Managing Director wa Kitalambo. Kitalambo General Company. Sisi tumeingia katika kategori mbili ambazo tumeingiza filamu mbili ambazo filamu ambayo imetupa tuzo moja ni Asali katika kategori ya Best Film HIV Message. Yes, na Best Actress Upcoming ambaye ni Rehema. Yes, kwa kifupi ni hivyo. Yes.
Bwana Rehema, hongera sana Rehema.
Asante.
Ni mara yako ngapi unapokea tuzo, unaweza kupata ushindi wa tuzo kama hivi?
Ndo mara yangu ya kwanza,
Bwana, unajisikiaje labda na una muda gani kwenye industry ya Bongo Movie mpaka kupelekea kupata tuzo hii?
najisikia vizuri. Sina muda mrefu but nilifanya movie ndio hii imekuja kunipa tuzo. Nashukuru.
Sawa, Rehema, unahisi ni kitu gani ambacho kimesababisha hasa mpaka kupata hii tuzo ya Best Upcoming Actress?
Movie yenyewe inajionyesha, nimefanya kitu yani cha nguvu mpaka kila mtu kunipigia kura kuwa mshindi wa kwanza. Ni jambo la kumshukuru Mungu. So
Sawa, wengine wanakuwaga na scandal zile like wamehonga kupata tuzo na vitu kama hivyo. Hakuna figisu zilizofanyika zozote kutoka kwa mabosi huko ili kumfanya Rehema aweze kwenda mjini apate tuzo? Maanake ukipata tuzo unakuwa unajulikana na heshima pia.
hapana, hamna kitu chochote zaidi ya kuomba kula tu kwa watu hivyo. Tumeomba kula kwa njia ya SMS za kawaida hivyo, tumepigiwa kula na tumeibuka mshindi.
Sawa, moja ya changamoto wanawake ambao mnapitia hususan ambao mnajitafuta huenda kwenye Bongo Movie, muziki na vitu kama hivyo, hata kazi pia. Changamoto mnapitia kubwa sana ya kutongozwa. Wakati unaanza hii career yako ya Bongo Movie, hizo changamoto pia ni mojawapo ambazo ushawahi kuzipitia
Yeah, nimepitia,
na ulidili nazo vipi?
ni epushana nao, ni wapinga pinga hivyo, kapata sehemu nyingine hivyo ndo nikafanya hivi movie kaja kushinda.
Sawa, neno gani la kutoa kwa huenda labda likawa ushauri au elimu pia kwa watu ambao huenda sometime wanakata vipaji kwa kutumia hizo njia ambazo sio sahihi katika watu kuwasaidia?
Mimi nawashauri tu wasikate tamaa. Mwenyewe nilikuwa mmoja wa watu ambao walikata tamaa, but Mungu kanijalia, nimeonyesha kipaji changu kwenye movie ya Asali, then nimekuja kupata tuzo. Kwa hiyo nawashauri wasikate tamaa, tusikate tamaa jamani.
Sasa Rehema, nakushukuru sana brother.
Asante.